Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nakukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika. Tafadhali usisahau ku'subscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo.
Saikolojia ya wanaume. Na ninyi wanawake mfahamu mahitaji ya wanaume. Msipoyafahamu mtapata shida nao. Hitaji la kwanza la mwanamume ni heshima, respect. Mwanaume akihisi humheshimu atakuwa na hasira na wewe na usahau kupendwa. Ni vipi ataona unamheshimu? Mwanaume yeyote hapendi mwanamke mwenye maneno mengi. Wewe mwanamke ukiwa na maneno mengi, mwanamume atakuepuka. Mwanamume harekebishwi na maneno makali ya mwanamke, mwanamume anarekebishwa na maneno matamu ya mwanamke. Wewe endelea na ukali wako, jiandae kusaidiwa. Fanya yote unayofanya, lakini heshima. Hata akikosea anataka uonyeshe heshima kwanza, ndio mkosoe. Heshima hitaji kubwa la mwanamume, anatamani hili mke wake aonyeshe. Na ndio maana Biblia ikasema, enyi wake watiini waheshimuni waume zenu. Unatamani kupendwa, lakini ili upendwe, tengeneza mazingira ya kupendwa. Mwanamume akihisi haheshimiki atakuwa na hasira na wewe. Kwa hiyo heshima, usimlinganishe mume wako na wanaume wengine, sumu. Usiseme huoni wanaume wenzako wa kina nani. Yatakutokea kukutokea na usilaumu mtu. Mwanamume sumu hatamani kulinganishwa. Anachotamani ni huyu mke wake atambue uwezo wake. Wewe endelea kumpuzia. Ukinaswa ngumi usilalamike, ingawaje hairuhusiwi kisheria, Kikristo na haki za binadamu. Ni sumu kupiga mke, ni marufuku Kikristo na kisheria na kikanuni. Ukipiga mke unaua hisia zake zote. Na jiandae kusema Bwana alitoa na Bwana ametoa soon. Hilo hitaji la kwanza. Kwa hiyo mwanamke uliopo hapa, heshimu mume wako, haijalishi na mapungufu yapi. Mungu amekufanya kuwa msaidizi wake, umsaidie kubeba madhaifu yake, sio kutangaza madhaifu yake. You are the helper. Mungu hakukosea kusema na kufanyia msaidizi. Unapigwa kwa sababu huna adabu. Unajua kwa nini nimejibu hilo? Kuna mtu huko anajitetea. Kwa unamwambia wewe heshimu mke. Unajua ninyi hekima ndio inayokosekana kwenye familia. Busara tu.
We mtu ana udhaifu wake na mambo yake, unachonga we. Mwanamume harekebishwi hivyo kwa kuchonga. Mwanamume anaongozwa na mantiki, logic, haongozwi na emotions. Ukimwendea vibaya, na kwa kuwa hatufanani na koo zetu hatufanani, wengine mikono yao inawashawasha, haikawii kufanya vitendo vya ukatili ambavyo havipaswi kufanywa hivyo. Binadamu hatufanani. Kwa nini uruhusu mazingira hayo? Ndio maana semina hizi zipo hapa. Jambo la pili, mwanamume anapenda tendo la ndoa. Kilichomtoa kwao ni hicho, alichokosa kwao ni hicho, wewe unamnyima. Unajua mwanamume ana uwezo wa kufanya tendo la ndoa atakiwa na stress 200, kwa sababu kwa mwanamume stress tendo la ndoa linamsaidia kupunguza stress, linamsaidia kuimarisha afya ya akili. Wewe unapomchapa, kwa hiyo wengine wenye maadili pungufu wanafanya vya kufanya na matokeo yake inakuja migogoro. Mwanamume anapenda tendo la ndoa. Kwa mtu mwenye afya timamu, kwa umri ule, manake inategemea na umri. Kadri umri unavyokwenda mambo yanapungua. Kuna umri, wataalamu wanasema masaa 72 yakipita, mwanamume anatamani kutua mzigo aliyoubeba ndani. Na ndiyo maana, ndiyo sababu wanaume wengi ambao mahusiano nyumbani sio mazuri, wengi wamejikuta kwenye anguko la eneo hili. Mwanamume asipopata tendo la ndoa vizuri, uwezo wake wa kufikiri unapungua. Ni hitaji la msingi. Kwa hiyo unapotumia tendo la ndoa kama fimbo ya kumchapa mumeo, ujue kwake ni kama unamfanyia vitendo vya ukatili. Kuna tofauti zizungumzwe, hamwezi kuzitatua wenyewe, ombeni msaada, msaidiwe. Kumbukeni, mna serikali ya watoto nyumbani inakutazama wewe baba na wewe mama, mnafanya nini? Maisha yenu yanaweza kuwajenga watoto au kuwabomoa watoto. Na mkiwabomoa watoto leo, mjiandae kwa maumivu yanayotokana na kubomoa huko kesho. Hilo ni hitaji la mwanamume. Haijalishi anafanyeje, ana nguvu au hana, zimepungua au zipo, lakini ni hitaji. Mawasiliano. Wanaume hawapendi mambo ya mzunguko zunguko, hawapendi maneno mengi. Mama, una hoja, mweleze mzee straightforward. Na pia akikwambia naomba muda nitafakari, usilazimishe, kwa sababu wanaume wanaongozwa na mantiki. Kwa sababu hiyo sio rahisi wakati mwingine akujibu mambo papo kwa papo. Wanahitaji kuchakata mambo kwanza. Kuna mambo anaweza kukujibu hapo, lakini kuna mambo anahitaji kuchakata. Wanaume ni watu wa kuchakata vitu. Fahamu saikolojia hiyo itakusaidia. Usilazimishe mambo, utagombana naye. Usiseme wanaume wenzako wanafanya hivi, utatengeneza tatizo. Lakini pia mfahamu saikolojia ya wanaume. Ninapoelekea mwisho, saikolojia nyingine, wanaume wanapenda kukaa kimya wanapokutana na mambo magumu. Sio wepesi kusema mambo yao. Mnafahamu jambo hili.
Wana kipango chao hivi, mambo yamemsibu, anakaa kimya, hawasemi. Na ndio maana tunakufa mapema wakati mwingine. Wako wanaume leo wanapigwa na wake zao, wapo wanashughulikiwa ipasavyo na wake zao, na wamekaa kimya, paroko hajui wala katekista. Wanatandikwa kweli. Ukiona mwanamke anang'aa halafu baba amepauka, ujue kuna tatizo. Na ukiona mama na amekauka amepauka, baba anang'aa, ujue kuna tatizo. Na mtu akipauka anachukiza, hata pake mkorogo vipi, atachukiza tu mpaka awe na amani.
Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo.